Hujambo na karibu ni kuhabarishe yanayojiri viwanjani. Jina langu ni Kamau Waithaka. Mwenyekiti wa muungano wa raga nchini Alexander Mutai amewalai wa Kenya kumiminika uwanjani Nyayo Jumapili hii na kuishabikia timu ya taifa ya raga ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 almaarufu kama Chipu. Vijana wa nyumbani watamenyana na Zimbabwe katika mchujo wa kuwania nafasi ya tano ya kombe la dunia. Chipu watakuwa wakitafuta kulipiza kisasi dhidi ya Zimbabwe, timu iliyowanyima ushindi katika fainali ya kombe la Bates mwezi Aprili. Mutai aidha amesisitiza umuhimu wa mechi hiyo akisema mechi hiyo haitaamua tu nafasi mpya ya raga katika bara hili, lakini pia itaathiri hadhi yao ya kimataifa. Mashindano hayo yanatarajiwa kufikia ukingoni siku ya Jumapili na taifa la Kenya limekuwa mwandalizi. Na tungali kwenye mchezo wa raga ni kuwa mabingwa wa zamani wa kombe la kitaifa Impala RFC wanapania kupandishwa daraja hadi kwenye kombe la taifa msimu ujao. Mwenyekiti mpya aliyechaguliwa Steve Ombondi amesema klabu hiyo kwa sasa inarekebisha benchi ya kiufundi na kitengo cha kucheza na wanania ya kufufua ari yao ya zamani. Aidha, amesema watacheza katika mikondo minne iliyosalia ya makala ya Sevens wakianza na Plisol Sevens mjini Nakuru wikendi ijayo. Impala walikosa mashindano mawili ya Opening Dala na Driftwood Sevens mapema mwezi huu kutokana na ukosefu wa fedha. Tukisonga mbele, beki wakati mwenye uzoefu Charles Momanyi ameteuliwa kuwa nahodha mpya wa klabu ya Tusker katika mabadiliko ambayo yamefanywa na klabu hiyo kabla ya msimu mpya. Momanyi anarithi mikoba ya kiungo mkongwe Humphrey Miono ambaye alitangaza kuondoka wiki jana. Momanyi atasaidiwa na kipa Brian Abuire. Na waziri wa michezo humu nchini Ababu Namwamba leo jioni anatarajiwa kuwa na kikao na washindi wa kombe la Mozzart Bet Kakamega Homeboyz jijini Nairobi. Na kwenye tetesi za uhamisho barani Ulaya ni kuwa Liverpool wamethibitisha uhamisho wa nahodha wao Jordan Henderson ambaye amejiunga na klabu ya Al Ittifaq ya Saudi Arabia. Henderson amekuwa Liverpool tangu ajiunge nao akitokea Sunderland Juni mwaka 2011. Akiwa Liverpool alicheza mara 492 akifunga mabao 33 na kuchangia mabao 57 na kushinda mataji saba makubwa akiwa na klabu hiyo. Kwingineko, viongozi wa Bayern Munich wanasafiri kuelekea London kwa mazungumzo mapya na Tottenham kuhusu ofa ya euro milioni 86 kumnunua mshambulizi wa Uingereza Harry Kane ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo baada ya kutimu umri wa miaka 30. Na Manchester United wanaendelea na mazungumzo na Fiorentina kuhusu kiungo wakati wa Morocco Sofyan Amrabat ili kuziba nafasi ya Brazil Fred anayetarajiwa kuondoka katika klabu hiyo. Nao Chelsea wanawazia kumnunua kiungo wakati wa Southampton na raia wa Ubelgiji Romeo Lavia baada ya ofa yao ya pauni milioni 80 kwa ajili ya kiungo wa Ecuador Moises Caicedo kukataliwa na Brighton. Na tuhitimishe kwa kuangazia kipute cha kombe la dunia la wanawake. Jana Nigeria walitoka nyuma na kuwafunga Australia magoli 3-2 na kuweka hai matumaini yao ya kufuzu kwa hatua ya 16 bora. Nigeria wamesonga kileleni mwa kundi B sawa na Canada kwa pointi 4 huku Australia wakiwa nyuma kwa pointi 3. Australia watamenyana na mabingwa wa Olimpiki Canada na watahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika awamu ya muondoano. Wakati huo huo, Nigeria watacheza na Jamhuri ya Ireland. Aidha, mapema leo Argentina walitoka nyuma na kulazimisha sare ya magoli 2 na Afrika Kusini. Na sasa Afrika Kusini wanahitaji kushinda mchuano wao wa mwisho wa kundi ili kufuzu kwa awamu ya muondoano. Kwa sasa Uingereza wanacheza na Denmark, kisha baadaye saa 8 mchana China watamenyana na Haiti. Nam mwanaspoti, hadi hapo nahitimisha habari za spoti. Hadi wakati mwingine, zidi kutegea Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.